Nashukuru sana serikali kwa mfumo wa kutuwekea hereni ng'ombe zetu ili zitambulike. Sisi ni tena ni mfanyabiashara wa ng'ombe. Changamoto kubwa ni wizi wa mifugo umekizi sana mkoa wetu wa Katavi na mkoa jirani ambao ni wa Sumbawanga. Mnada wa tarehe 5 tumewahi kukamata ng'ombe za kutoka Namanyere, tukazikamata sehemu za wilaya ya Namanyere kule Mankasi, tukazikamata. Baadaye tukatafuta namba ya mapolisi wa Namanyere, kweli wakatamka kwamba na taarifa ya wizi wa mifugo, mwambia ng'ombe wako huku Katavi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Wafugaji inatakiwa tuwe na elimu ya kutosha kufuata mfumo wa serikali inavyoenda. Kwenye hereni mimi napongeza, halina kona hilo tunalipokea kwa dhati. Swala hili la hereni nyinyi ndiyo mnatuchelewesha kwa sababu sisi tumeshalipokea. Tuko tayari kushirikiana na nyinyi, ng'ombe zetu wawe wa thamani, sababu wakivaa hereni si changamoto tayari, hata serikali inaweza ikauona umuhimu wa kututengea maeneo. Kwenye hereni sisi tuko tayari, tunaomba tu serikali tupe ushirikiano kama wafugaji wa Katavi.
Rais wangu mama yangu Samia Suluhu, namuomba wafugaji wa mkoa wa Katavi hususa halmashauri ya Simbo watupatie eneo la kufukia, hata kwenye hereni wanatukuta kule kule kwenye mazizi yetu, mtakuwa mna tufanyia hiyo zoezi.
Serikali imeanzisha kampeni ya uvalishaji wa hereni mifugo kwa ajili ya kutambua umiliki, kuzuia wizi, lakini pia kuweza mifugo yetu iingie kwenye masoko ya kikanda na kimataifa. Lakini pia ukishatambua mifugo yako na kuivalisha hereni, itajulikana umiliki wake, lakini itakuwezesha wewe kupata bima ya mifugo yako, lakini utakuwa na uwezo wa kukopeshwa na mabenki na taasisi za fedha, kwa sababu mifugo yako itajulikana kwa umiliki, kwa eneo, na itakuwemo kwenye mifumo ya serikali. Kwa hiyo hata utakapokwenda benki unataka kukopeshwa, itakuwa ni rahisi kutoa ule uthibitisho wa kwamba wewe ni mmiliki. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa serikali imeanza kuvalisha mifugo yote hereni ambazo ni za kielektroniki, ambazo hata ukiwa na simu ukiipima hivi inakuonyesha jina la mwenye ng'ombe, anatoka mkoa gani, wilaya gani, kata gani, kijiji gani, na picha ya huyo ng'ombe inatokea.
Huu utaratibu unakuja kuokoa hili tatizo ambayo inaenda kufanya ni kwamba tunazuia kwanza kwenye soko kule kule kwenye bucha, tusiruhusu nyama kuuzwa ovyo ovyo mtaani. Hiyo ndo tunaanza nayo. Wale wanaouza mtaani ambaye hana hata namba ya ng'ombe aliyechinja, huyo tayari ni mwizi. Kwa hiyo wizi tunaenda kuufanya sisi pamoja na nyie wafugaji, kwa maana ya kusaidia kushiriki katika kulinda na kuwadhibiti hawa wezi ambao wamekuwa wamejitokeza sana katika kipindi cha nyuma. Na nikwambie mkurugenzi, hii inaenda kuwa ni mkombozi endapo tu tutashirikiana serikali na wafugaji. Lazima tushirikiane, kwa sababu kilio kikubwa hakikuwa kwa wafanyabiashara, kilikuwa kwa wafugaji, ndio wanaibiwa mifugo yao. Kwa hiyo wafugaji sasa ndio tuanze kushirikiana na serikali sasa kutoa taarifa pale ambapo tunaona kuna viashiria vya wizi, tutoe taarifa polisi. Lakini pale ambapo mnaona na inawezekana mnawajua kuna watu ambao wanajifanya ni wachinjaji vijijini, alafu wana vibali kabisa, wana vibali kwa maana wana mihuri, mtoe taarifa.